Kuna siku tuliona Chino Kid ameandika maandishi marefu sana akiwalalamikia wasanii na akasema kwamba kwenye maandishi yake niliona kuna sehemu anasema nimekusaidia vingapi. Mimi nikasema hapa huenda anamtuhumu mtu mmoja, yani kuna namna hii post imekaa kuongea na mtu. Nakumbuka nilimuita Lanka kwa nguvu sana hapa, nikasema hivi hii anamuongelea mtu mmoja au watu wengi? Mbona kama anamuongelea mtu mmoja? Na nilihisi ni Marioo, kwa sababu Marioo ndo mtu ambaye alikuwa naye karibu. Kwa hivyo disappointment ya Marioo inge hit different na watu wengine, right? Sasa kumbe my guess was right. Marioo bana na wakina Jaiva na nini walitaka huyu Chino Kid ashushe posti zao, picha zao kwamba watakuwepo kwenye show ya One Man Experience ambayo ilifanyika siku ya Jumapili. So hiki ndo chanzo kikubwa sana cha Chino Kid kumunfollow Marioo, lakini pia kuandika vyote alivyokuwa ameviandika. Yeah, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jera, I'm here. Niko na Mtashi Motors. Mtashi wao wanakuambia una kila sababu ya kumiliki gari unayoipenda kwa sababu wao wanajua namna ya kukupatia kile unachokipenda kwa bei ambayo ni affordable, ni bei rafiki yani, unajua. Wacheck saa hii kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanafahamika kama mtashi_motors, lakini pia unaweza ukapita kwenye ukurasa wao wa Instagram ukaandika mtashi_motors, ukaangalia magari waliokuwa nayo, ukaangalia kipi ambacho kimekuvutia zaidi, gari gani umeipenda zaidi, and then ukafanya manunuzi, kwa sababu ni rahisi sana kufanya manunuzi na wao. Unaweza ukafika ofisini kwao Akachube Road, au ukawapigia simu namba 0717 712 221. Wanaitwa Mtashi Motors. Niko nao hapa. Nakumbuka ukinunua gari kutoka kwao wanakufanyia discount, lakini pia wewe hapo ukitaka kununua gari ambayo haiko ofisini kwao, basi watakusaidia kuagiza. Utatoa 50% ya gharama za gari, and then gari yako ikifika utamalizia 50% nyingine. Ukinunua gari kwao wanakupatia ofa ya usajili wa gari yako bure kabisa, wanakupa bima ya mwaka mzima. Wanakupa bima ya mwaka mzima, right? Wanakupa free triangle na free fire extinguisher. Sasa unasubiri nini? Fanya hivi, nenda ofisini kwao au wasiliana nao kupitia namba hiyo 0717 712 221. Wanaitwa Mtashi Motors. Niko nao hapa ndugu zangu katika imani. Sasa nilikuwa nakwambia haya yote yalianzia kwenye post ya Chino Kid ya wiki iliyopita, siku 6 zilizopita. Chino Kid alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story akaandika, kiukweli nimejifunza jambo kubwa sana kwenye hii nchi na hasa baadhi ya wasanii. Hivi ina maana umesahau kabisa jasho letu lote tulilolitoa kwa ajili ya mambo yenu. Leo hii jambo letu ni siku moja tu, mwezi wa pili mwanzoni, lakini mnashindwa kutuonyesha upendo hata kwa hichi kisiku kimoja. Na je, mnatufunza nini na mnataka tuanze kuishije na nyinyi? Embo onyesheni upendo hata kwa hii tarehe 4 tu, cause huu mziki wa sasa hauna mwenyewe ndugu zangu. Mimi sasa hapa alivyosema ina maana umesahau kabisa jasho letu tulilotoa kwa ajili ya mambo yenu. Hapa ndo nikasema mbona hapa kama anaongea na mtu mmoja, aongei na wasanii wengi. I was like, okay, maybe I don't have to address someone kwa sababu I'm not sure. So nikasema tu anaongea na Marioo, I'm not sure kama ni Marioo au la, kwa sababu mimi nasemaga Instagram don't lie. Kuna vitu vikiwa vinaongelewa Instagram unatakiwa uwe navyo active kwa sababu inakuwaga vina ukweli. Yani end of the day inaweza ikasemwa sio kweli, end of the day ikaja kujulikana ni kweli kile kilichokuwa kinasema. So kwa experience nilionayo kwenye Instagram na vitu vilivyokuwa vina trend na baadaye kuja kuonekana ni kweli, it's safe to say that Instagram don't lie. So yeah, Chino Kid alifanya interview na kwenye interview yake aliweka wazi chanzo cha yeye kumunfollow Marioo ni baada ya Marioo kuona Chino Kid na wenzake wamempost kwamba atakuwepo kwenye show yao, lakini pia Jaiva Waliwapost watakuwepo kwenye show, na Chino akasema ilipigwa simu akatukanwa na wakaambiwa waishushe iliyo post. Kwamba Marioo akasema ashushe hiyo post and then Jaivah pia akasema ashushe hiyo post. It knows, I mean it's not that, like tuna create things, lakini ukimsikia Chino anavyoongea unamuona ni mtu mwenye amechukizwa na hicho kitu, lakini pia si salama sana kusema kwamba it's okay to not be okay on this situation, lakini ni salama pia kusema it's okay to not be okay in this situation kwa sababu things happen. Na sio kila watu wanaopatana sasa hivi watapatana siku zote, right? So kwa Chino Kid na Marioo bado ni mapema sana kutolea ufafanuzi hili swala, lakini nafikiri angesikilizwa Marioo pia na kipi cha kuongea, kwa sababu imekuwa ni muda sasa. Kama vita ilikuwepo basi ni ya chini chini, kwa sababu mara kadhaa tumekuwa tukiwauliza, jamaa, mna shida jamani? Wanakataa. Chino na yeye anasema ashaulizwa mpaka na watu, yani Marioo ashaulizwa mpaka na watu, kwani kuna shida gani? Lakini hakusema chochote, na hicho ndo kitu ambacho kinamuumiza sana Chino. Chino anasema ashapigana sana kwa ajili ya Marioo, ugomvi haumuhusu. Marioo anakuwa kwenye gari, yeye anapigana na watu huko chini kwa sababu ya mshikaji. Anasema ana love na Marioo, lakini amekuwa disappointed kwa kile kitu ambacho alikifanya Marioo, kuambia wamshushe kwenye bana. Na huenda kuna vingi sana, lakini hicho ni kimojawapo, au hicho kilikuja kuconclude mambo yote yaliyotokea. Siwezi nikasema vitu vingi sana, lakini mimi nanukuu kila alichokisema bwana Chino Kid. So Marioo mpaka sasa hivi hajasema chochote, hajaandika chochote, lakini kama tutafanikiwa kuona alichokiandika, you are definitely the one who can get it straight, kwa sababu we here for you, right? Lakini pia tutabambiana naye tu huko kwenye ma interview na nini, tutakutana tu, atajibu, atake asitake atajibu. So hizi lawama, kukiwa na sehemu kuna lawama, huwezi tu ukaelekeza mashambulizi sehemu fulani, lazima ujihakikishie kwamba hii story imebalance. Kweli tumemsikiliza Chino Kid, kweli tumemsikiliza Marioo, na kweli tunaona labda Marioo ndo mwenye makosa au Chino Kid ndo mwenye makosa, and then it's safe to say hii haiko sawa, hii haiko sawa, lakini for now no, we won't say a thing kwa sababu hatujajihakikishia kwa upande wa Marioo, hatujajihakikishia kwa upande wa Jaivah ni kwa nini walisema bana I mean picha zao zishushwe kwenye posts za One Man Experience. Lakini mpaka sasa hivi utakuwa na chochote cha kusema kwa sababu it is what it is. Chino Kid amekuwa tunamuona, Marioo amekuwa tunamuona. Na for the record, Chino Kid ametoka kwa Rich Mavoko. Kuna wengine wanasema amemleta kwenye game jamani. Rich Mavoko naye aliplay part kubwa sana kwenye Chino Kid kuingia kwenye game. Anyways, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Bye bye.